Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Okay, kama unavyofahamu kuwa Faiza Ally pamoja na mzazi mwenzake Sugu hawako sawa. Sasa basi, leo Faiza Ally ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika dukuduku lake kuhusiana na mzazi mwenzake. Faiza Ally ameandika hivi: natuma barua kwako kwa sababu sehemu pekee ya kukufikishia ujumbe ukaupata ni hii hapa. Ni hivi, toka tumeachana Sasha ana mwaka na miezi 6, mpaka leo hujatafuta namna sahihi ya kumtunza mwanao. Sasa tafuta njia sahihi na yenye heshima. Mimi sio wa kufanyiwa shopping na Happy eti nikachukue mlimani. Hiyo ni dharau sana baba. Kama ulikosa muda ungetuma hela. Lazima uweke heshima kwa baby mama wako na mwanao. Sasa ni hivi, siwezi kwenda kuchukua sukari na maziwa mlimani, ni dharau. So baada ya Faiza Ally kupost dukuduku lake, tukasema embo tusiishie hapo, tukamvutia waya. Na hichi ndicho alichofunguka kuhusiana na posti hiyo.
Hapo ndo ujumbe unapata vizuri, yani nausoma kwa makini. Unajua hata ukimfikishia ujumbe mtu, sasa mimi naye hatuwasiliani, ukimfikishia haupati kama vile ambavyo utamfikishia wewe direct.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo njia pekee mimi ya kuwasiliana naye.
Okay, na umekuwa ukifanyiwa shopping na mtu mwingine kwa muda gani alafu ndo unaenda kuchukua kwake?
Hiyo ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Na kwa nini aliamua kufanya hivyo na si kukupa wewe hela direct?
Hataki niguse hata shilingi yake, yani hata sumni, hata kwa bahati mbaya hataki niione.
Kwa nini anahisi labda kuna hela zake kuna namna unakula au?
Kwanza nitazilaje? Yaani kwanza sizipati, alafu pia hata nikila kama anamtumia mwanangu na mimi ndo ninaomlea, kuna tatizo gani?
Okay. Na
Nasema hivi, mimi ndo ninayemlea mtoto wake, akizituma na mimi nikila kuna tatizo gani? Maana na mwanae pia anakula za kwangu.
labda ule mtafaruku wenu ndio maana akaona afanye hivyo.
Sasa ni upumbavu tu, kwa sababu hata kama tuna mtafaruku, lakini mtoto bado anatakiwa ale na mambo mengine yaendelee.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo haviingiliani. Mtafaruku wangu mimi naye ubaki kama mimi na yeye, lakini kuna vitu vingine lazima viendelee.
Mm. Kwa nini wewe ulikuwa labda unapenda na hela yake ule kupitia mtoto wake? Kwa nini ukutaka labda umuombe direct?
Mimi sina shida kwanza na hela yake, hicho kikae wazi.
Mm.
Yaani hela yake sina shida naye, kwa sababu hela zangu nazojitafutia mimi ni nyingi tu, yaani zinanitosha mimi na maisha yangu. Lakini huwezi kuniwekea gap ya kunibagua mimi na mtoto wangu. Mimi na mtoto wangu tunakula sawa na tunaishi sawa.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo hutakiwi hata kuviwaza, kwa sababu mimi ni mama yake. Kwa mfano akileta kwa mfano hizo sausage za mtoto, mimi nikila huku yeye ataona kule. Kwa hiyo ina maana mtoto wangu kama akinunuliwa sukari kilo moja na mimi ninunue ya kwangu kilo moja tu na vikopo viwili vya sukari kwenye nyumba.
Hawezi. Okay. Na shopping mara nyingi anafanya kama bei gani hivi alafu ndo unaenda kupewa wewe?
Afanyagi shopping, zimeanza tu kutokea hivi vitu hivi karibuni, hizi siku za karibuni kama mara mbili, na hii ya leo ndio ingekuwa ya tatu. Yaani ni vitu vipya.
Okay.
Haviko. Umeshaona ni vitu vipya ndio vinaanza kutokea. Hata pia hata vinavyoanza kutokea havitokei kwa njia ambayo iko sahihi.
Okay. Labda na huyo Happy ni nani kwako au kwake?
Mimi sitaki hata kumzungumzia Happy kwa sababu kwanza Happy anajikuta anaingia sehemu ambayo hastahili kuingia.
Okay.
Kwanza ijulikane kwamba sina tatizo naye.
Mm.
Hicho kitu kimoja. Sina tatizo naye kabisa kwa watu wote wanaonisikiliza.
Mm. Mm. Okay.
Yaani sina tatizo na huyo Happy hata kidogo, ila na tatizo na baba wa mtoto wangu. Yeye hata ajitoe kabisa, ila tu yeye kama mwanamke ambaye yuko kwenye maisha yake sasa hivi anapaswa kumshauri kwamba katika hali ya kawaida na ya heshima haitakiwi eti Mama Sasha amtume mtu au aje yeye kwa mfano kuja kuchukua sausage za mtoto ofisini kwangu.
Mm. Mm.
Sio sahihi. Yaani anatakiwa tu kumshauri kwamba either tuma hela benki kila mwisho wa mwezi au tuma kwenye simu.
Okay. Okay.
Basi, yaani mtu wasiana, lakini kwa kuna hela inaingia matumizi ya mtoto. Mbona kutakuwa kuna amani tu, lakini sio mimi kwenda kuchukua vitu ofisini kwa mtu kwa ajili ya matumizi ya mwanangu, tena ya kula, sio hela. Bora hata ingekuwa hela.
Okay. Na ulivyoitwa hivyo vitu ulivichukua au uliacha ndio ukaamua kuandika huo ujumbe?
Yeah. Ah, we. Chekesha.
Eh.
Unajua mimi sina, yani na shida na kuanzia milioni 100, sio hela za kununua sausage au za kula.
Eh. Eh.
Hiyo ni kama tu wajibu moja kazi kati ya kuwa baba, umenielewa eh?
Ndio.
Lakini sio kwamba na shida kiasi kwamba nifuatilie sausage Mlimani City, hapana.
Eh.
Kwa hiyo yani siwezi kuvichukua, nimwambia warudi navyo huko kwa watajua watakavyopeleka, kama watakula kwao au kama watampa mtu.
Ah, okay. Sasa uoni kufanya hivyo labda utakuwa umemfanya yeye akasirike na kusitisha huduma ya kwa mtoto?
Hamna shida, hajamtunza mtoto mbona miaka mingi, kama ada ndo kaanza kumlipia, umeshaona mwaka huu, na kama hizo sausage sijui na nini ndo mara ya tatu, lakini mtoto anaenda miaka 6 anakula, anasoma international school, wanaosoma watoto wa mawaziri, na anafanya mambo yote, activities zote, yani hana shida.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kumtunza au mtoto kutunza na baba yake ni furaha, ni faraja kwa wazazi, kwa mtoto mwenyewe anajisikia na pande zote mbili na zinamwangalia.
Mm.
Lakini haina maana kwamba akikosa vitu vya baba yake maisha yake hayawezi kuendelea.
Ah, okay. Na ada analipa kama bei gani hivi?
Ada kwa mwaka ni kama, na bado hajafikisha mwaka hata, huu ni muhula sasa wa muhula wa tatu. Kindergarten ni mara moja na primary italipa mara mbili. Ada ya primary sasa kwa mwaka inakuja kama milioni 5 hivi pamoja na school bus ukiunganisha.
Ah,
Leo sijapigia mahesabu ya chakula cha kila siku cha kwenda nacho shule ambacho hakitoi.